Mwanamke anatokezea, nimeshaingia hapo, naweza nikafanyaje? Ninaondoka au naendelea kukaa?
Dawa ni kuondoka. Dawa ni kufanya namna gani? Umeshajua kweli. Bwana asifiwe. Yaani hata juzi kuna mwanangu kule Bukoba niambia, sasa mchungaji, niko kwenye makanisa haya. Yaani ni mawigi, ni nini, mchungaji amesuka kila kitu, marasta ameweka. Nikamwambia hivi, maandiko yanasema tokeni katikati. Kuna maandiko yako wazi. Ujitenge nao. Fungua kitabu cha Wakorintho. Wakorintho wa kwanza hiyo hiyo, Wakorintho wa pili kunradhi, sura ya 6. Wakorintho wa pili sura ya 6. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wake wa 17. Soma mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 17. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana.
Ndiyo.
Msiguse kitu kilicho kichafu.
Je, mawigi sio machafu? Mwanamke kusimama madhabahuni kuhubiri si ni uchafu? Sasa wewe ndio unakaje nao watu? Tuendelee kidogo.
Nami nitawakaribisha.
Ukuona ukitaka Mungu akukaribishe, jitenge nao. Tuendelee.
Nitakuwa baba kwenu.
Ndiyo.
Nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike.
Unaona, ukitaka kuwa mwana wa Mungu, wewe ni kujitenga. Hata kama kanisa lina muziki mtamu kiasi gani, usidanganywe na ule muziki. Muziki boom boom, mpaka unasikia mabati pa pa, unasema kuna Yesu. Ule moto mwingine juzi tulisoma ushuhuda, anasema huo unakuwa ni moto kutoka kuzimu. Kwa hiyo shetani amemwaga ndani ya watu, wanafikiri Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Tokeni kanisa lolote ambalo linaweka mwanamke kuwa mchungaji, na makanisa unaenda kuna mawigi, kuna marasta, wanawake wamevaa suruali mebana, wamevaa nguo za kubana. Hiyo ni dalili, ishara mojawapo ya kujua kwamba hilo kanisa sio la nani? La Bwana. Swali jingine la mwisho. Swali jingine, mwanaume mwana muulize swali. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru sana kwa maswali mazuri. Kwa hiyo mwanangu Adriani Levina, wewe.